Uongozi mpya ulioingia madarakani. Kwa hiyo hawa baada ya mchakato wa uchaguzi kumalizika hawakukaa pamoja na kufunga kwamba michakato ya uchaguzi imeisha, sasa tusapoti uongozi ulioingia madarakani ili tuweze kwenda mbele. Kwa hiyo behind the scene inaonekana bado kuna migongano, inaonekana kuna misunderstanding, na hizi ndo zinapelekea kuna kukosekana labda stability kwenye issue ya administration ya club. Kwa hiyo issue za administration mara nyingi zinakuwa behind of the camera. Issue za administration huwezi ukaziona. Kwa hiyo mimi nilivyoona ile board aliyoiteua kama washauri, niliona nilijumlisha moja kwa moja, kwa sababu ni watu ambao walikuwa nje, ni sehemu ya watu ambao wamekuwa na Simba kwa vipindi tofauti tofauti, wengine viongozi, wengine wakiwa ni wadau, mfano wale Friends of Simba. Kwa hiyo alikuwa anajaribu labda ku harmonize hiyo miscommunication iliyokuwepo huku nyuma ambayo sisi kama wadau wa nje hatuioni. Kwa hiyo hiyo ndo picha yangu ya kwanza ambayo naiona kwamba huku nyuma kuna ishu kubwa inaendelea kati ya hawa wadau wa Simba wenyewe kwa wenyewe kutokubaliana, lakini kwenye maisha ni jambo la kawaida kukubaliana ama kutokubaliana. Sasa ili timu iweze kuwa stable na kupiga hatua, hapo naona issue ya kocha ni inaweza kana payroll moja ndogo sana. Kocha anahitaji kuwa comfortable ili aweze kuimplement mipango yake, lakini kama kuna kupigishana shot, obviously yeye kwa sababu ndo mtu ambaye anaonekana mbele kwenye affairs za club, especially club ambayo inacheza mpira na mtu ambaye anaonekana ni custodian wa timu inayocheza uwanjani ni kocha na benchi lake. Kwa hiyo ni rahisi sana kutengeneza story around yeye na ikaleta kidogo faraja. Kwa mfano mashabiki wengi wa Simba, kitendo cha kocha kufukuzwa kimewapa faraja, yani walio wote wanasema bora aondoke. Kwa hiyo inawapa comfort, umeelewa? Kwa hiyo katika ni kipindi hicho viongozi na wenyewe wanakuwa pressure inapungua kwao. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia mashabiki wengi wa Simba sasa wanasubiri mechi inayokuja na NAMUNGO italeta matokeo gani.
Sasa kwenye kumalizia hapo, Simba sasa hivi wapo kwenye mchakato wa kutafuta kocha mpya. Timu amepewa Dani Cadena na Suleiman Matola. Unaona kuna haja ya Simba kuwaamini makocha wazawa kama ambavyo watu wanamtaja sana Juma Mgunda, wengine wanataka Matola aendelee kuwa pale ambapo amewekwa kwa muda. Wewe kwa upande wako unaona wanatosha?
Mimi na mtazamo tofauti, umeelewa? Yani issue sio mzawa basi apewe nafasi au sio kila kocha ambaye anatoka nje ya nchi ambaye sio mzawa ndo ana qualify kufundisha hizi timu zetu za nyumbani especially kubwa. Kinacho determine ni kocha wa aina gani anatakiwa kuwepo.